Fasiri ya tatu tunasema hiyo ni kukamilika kwa mipango yako. Ukiota unafanya udhu, basi jua mipango yako inaenda kunyooka. Kila unachokipanga kinapangika, kila unayeahidiana naye ahadi inaenda kukamilika. Maana wapo watu wengine ase akiwa na mipango, yani baada ya ile mipango kuipanga, mipango inakufa. Akipanga ahadi na mtu, baada ya wakishaachana tu, basi na habari zenyewe ndo zimeishia hapo hapo. Subhanallah. Lakini fasiri ya nne tunasema na kama ni mgonjwa aliyeota ndoto hii, basi maana yake atapona, mashallah. Na kama nafasiri ya tano, na kama una matatizo ndiyo ukaota ndoto hii, basi matatizo yanaenda kuondoka. Fasiri ya sita, na kama muotaji aliota hii